Hey, mambo vipi? Leo tutazungumzia mambo makubwa yanayokuja kupitia teknolojia. Teknolojia hizi zitakavyobadilisha maisha yetu ya kila siku ni za kusisimua sana. Twende pamoja tujifunze. Kwanza kabisa, hebu tuangalie akili bandia au AI. Hii ni kama akili ya computer inayoweza kufikiria na kujifunza. Sasa hivi tunatumia AI katika mambo kama huduma za wateja. Unajua ile chatbot unayokutana nayo unapofanya malipo mtandaoni? Ile ni AI ambayo inakusaidia. Pia inatumika katika hospitali kusaidia madaktari kubaini wagonjwa kwa haraka. Lakini hebu tuwe waangalifu, tunapaswa kufikiria kuhusu faragha zetu na usalama wa data zetu. Sasa turudi nyuma kidogo tuzungumzie blockchain. Hii ni teknolojia inayoboresha usalama katika biashara, hasa kwenye malipo. Hebu fikiria sasa unaweza kufanya biashara kwa urahisi bila kujali kama upo sehemu gani duniani. Lakini kuna changamoto, kwani watu wengi bado hawajaelewa jinsi inavyofanya kazi. Tunahitaji kujifunza zaidi ili tuweze kuitumia vizuri teknolojia hii. Sasa tuelekee kwenye 5G. Huu ni mtandao mpya utakaofanya mambo mengi kuwa rahisi zaidi. Kwa mfano, unaweza kutazama filamu kwa ubora mzuri bila ya kukatika. Na si hivyo tu, pia utaweza kuwasiliana na vifaa vyako vyote nyumbani kwa urahisi zaidi. Lakini unajua, si kila sehemu ina mtandao huu, na hapo ndipo changamoto zinapoanza. Tunahitaji kuhakikisha kila mtu anapata huduma hii. Na mwisho, hebu tuzungumzie IoT, Internet of Things, internet ya mambo. Hii ina maana kuwa vifaa vyetu vinashirikiana kupitia mtandao. Fikiria unavyoweza kuzuia mwanga katika nyumba yako kwa kutumia simu yako. Ni rahisi na inasaidia kuokoa umeme. Lakini tunahitaji kuwa makini na usalama wa vifaa hivi. Usalama wa data zetu ni muhimu sana. Sasa napenda kusikia kutoka kwako. Je, umewahi kutumia teknolojia hizi? Na je, umekutana na changamoto zozote? Naomba tuambie kwenye sehemu ya maoni ya video hii. Asante sana kwa kutazama. Ningeomba ushare mawazo yako na maswali yako, na kama unataka kujifunza zaidi kuhusu teknolojia hizi, usisahau kusubscribe na kuweza kufuatilia YouTube channel yetu. Tupo hapa kwa ajili yako.